Ukijifanya mkakamavu sisi tunakakamavu zaidi yako. Ukifanya mbishi tunakuwa mbishi zaidi yako. Sisi tunakwambia kila mechi sasa hivi.
Unamwongeleaje Gwede? Unamwongeleaje Gwede?
Gwede, sema kwamba chezaji la kimataifa lenye hadhi ya kimataifa. Unaona ni jinsi gani? Unaona hata linavyokwenda goli, unaona wanakwenda watu nane nane, lakini bado hawafui ndani ya dafu, ndani ya Joseph Gwede Gwede. Kwa hiyo shuhudieni matunda huko mbele. Mechi ya kwanza tumewacha kiporo, mechi ya pili tumemwacha kiporo. Sasa mechi itakayofuata na hisa atakuwa yule nani yule mkopesha mabeseni atakuja hapa, ambaye amecheza na wale nani watoto wa Mudi wale. Yule mkopesha mabeseni atakapokuja tarehe 8 tunakuja tunamwamba. Kwa hiyo sasa hivi wananchi rudini nyumbani. Kesho Mama Samia yupo Jangwani, tunaenda kuzindua ujenzi mpya wa uwanja. Taulo. Taulo lipi? Watoto Dodoma Jiji. Unajua siku zote sisi tunasajili wachezaji ili waweze kucheza kwa kipaji walichokuwa nacho. Lakini kuna timu zingine bila ukinyemba hauwezi kushinda. Na watoto wa Mudi, yani watoto wa Mudi, kuangalia watoto wa Mudi, kuna vitoto vingine, vitoto vya Mudi kama hivyo Dodoma Jiji, vitoto vya Mudi kama wakopesha mabeseni, watoto wa Mudi kama unavyoona Kagera Sukari, hivi ndio vitoto vya Mudi. Kwa haviwezi kushinda bila ukinyemba. Kwa hiyo hivi vinaitwa Kinyemba FC aka wachawi, wakiongozwa na babu yao aka Mudi, watoto wa Mudi aka Simbilisi, ambao mpaka sasa hivi unaona wanasua mpaka ishe. Tunasema kila mmoja atakaye kuja, ukija yani tunasema kila tutakapoingia uwanjani, ukija mbishi tutakuwa mbishi zaidi yako. Ukijifanya mundu tunakuletea usela. Kwa hiyo Mgogo mwambieni kazi yake ni kwenda kulima mazabibu na kwenda kuchunga mang'ombe pamoja na kuuza mang'ombe huko Vingunguti. Mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, kamateni hapa. Rais wa Yanga anasema kesho jiwe linafunguliwa pale.
Labda kama zitakuja mechi za kimataifa za hivi karibuni, kama hiyo ya Belouizdad, nitaanza kufikiria urejeo wa Ibrahim Bacca kwa sababu ni beki ambaye kwenye Stars anacheza vizuri, akija Yanga anacheza vizuri. Lakini kwa Gift Fred sasa hizi na Dickson Job wanatosha kabisa, kwa sababu ni aina ya mechi ambazo wanaziweza kuzimudu za ligi kuu ya NBC na za kwenye FA.
Nimalizie na hili hivi, kile kitaulo kama kisingetolewa pale hivi, wananchi mngelaje? Maana kama vile kilikuwa kinazua gumzo fulani hivi.
Hii mechi ilikuwa kali sana. Unajua kwa sababu gani? Goalkeeper aliokuwa na daka leo nilitegemea kwanza kumuona Mgole wa Dodoma Jiji, lakini kocha wao Francis Baraza kani surprise kumweka Mudikala, na hiyo ikanifanya niamini kwamba ameloga, kwa sababu jana usiku, unajua yule Mohamed Hussein ni mshikaji wangu, nilimpigia simu nikamwambia, goalkeeper unadaka kesho mpaka saa 9 hujalala, kuna mipango gani? Nikamwambia hapa kuna mipango mnatusikia. Akasema kaka tulia, kesho dawa inakuja. Kwa hiyo mimi dakika zote 90 nilikuwa na imani hii mechi tumelogwa. Kulikuwa hata wachezaji wa Yanga na baadhi ya mashabiki ambao walikuwa kiwanjani. Kwa hiyo mimi nilipomuona tu Clement Mzize ameenda kushika ile taulo, nikasema goli la kuja hapa. Lakini Mungu si Asmani, wameloga sana.
Kweli walikuwa wanalirudisha.
Walikuwa wanalirudisha, umeona mpaka kocha wao alikuwa akija akimtoa mchezaji nje, akimaliza kumtibu anakirudisha kitaulo. Kapteni wao kaja amekirudisha kitaulo Msala. Lakini mwisho wa siku Yanga tumeshinda mechi ndugu yangu, na tunamshukuru Mungu. Tunasubiri kuangalia mechi ya Mashujaa. Ratiba ni ngumu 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 sana. Kesho na Simba wanaenda kucheza na Tabora United kama sijakosea, wanaenda kucheza na Nyuki wa Tabora wakiwa nyumbani kwao. Nyuki wa Tabora ametusumbua sana Young Africans mechi ya mwisho kabla ya AFCON pale Jamhuri Dodoma. Pengine kama sio Stephane Aziz Ki pia ingekuwa ni mechi ambayo ina matokeo ya kugawana alama, lakini kwa sababu Aziz Ki alikuwepo tulichukua alama. Simba kesho anaenda kukutana na mechi ngumu sana. Jamani, bodi ya ligi, watu wenye mamlaka ya mpira, penalty zimekuwa nyingi sana kwa Simba. Kwenye mechi 10 mpaka makosa Young Africans hayatokei.
Wanafanyiwa makosa ndo maana.
Kwenye mechi za Azam hayatokei. Kwa hiyo mwisho wa siku wakae chini wajianalyze. Ni mechi ambayo na imani kesho naenda kupoteza alama kabla Pwagu na Pwaguzi hawajakutana kufikiria.
Lakini nilimwambia siku leo Mgogo kwangu mimi hawezi kufua dafu. Nilimwambia Mgogo kazi yako naenda kachinje ng'ombe. Mimi najua Mgogo mchunga ng'ombe, mchinja ng'ombe na mbuzi, na ukitoa kwenye ng'ombe Mgogo zake hizi hapa mazabibu tu, na mazabibu siku zote basi usipo yale ya kilala mpaka kesho haya yanaharibika, kesho haliki tena. Hebu kuleni wananchi mazabibu kwa kuleni wananchi. Unaona mazabibu anavoliwa, chake anavogombewa. Ndio jinsi gani yule Mgogo, jinsi gani unaona mazabibu mengine nayo. Cheki mazabibu wanapozidi kula. Kuleni mazabibu, kuleni mazabibu. Kula mazabibu. Unaona mazabibu yalivyokuwa matamu. Haya, Mgogo yuko wapi na mazabibu yake? Kwa hiyo tuambie, kila mechi kwetu sisi ni finali. Hapa nimecheza na timu mbili kwa timu tatu kwa wakati mmoja. Mgogo umomo, Azamu umomo, Simbilisi umomo, anaitwa Simbilisi mtoto wa Mudi. Kwa hiyo sasa nasikia kesho ana mechi huko. Mechi zake tunazijua sisi. Kila mechi wao lazima wakishaona mambo magumu, anatuma pesa kwenye Mpesa, vigoli papatu papatu penati. Lakini unaona mimi napiga blockbuster 1 mizeli mita 200 imo. Sasa shuhudieni kesho huko Tabora huko vigoli vingine papatu papatu maisha kombolela buto huko wenzio. Hao ndio watoto wa Mudi. Ukiangalia hata yule ambaye anagombea kiatu cha Golden Danifu, Nani yule? Saido, angalia tangia ameanza ligi hii, magoli yake yote ni papatu papatu penati. Hakuna goli ambayo ashawahi kufunga blockbuster one misery kama Yanga. Na tunataka tuunge sheria mpya ambao kwenye kinyang'anyiro cha kugombea kiatu cha Golden Denifu. Tunataka, nimewapigia wale TFF nikiwa kama rais wote Tanzania, nimewalazimisha TFF kwamba tunataka tuweke sheria mpya kabla msimu huu haujaisha kwamba magoli ya penati kwenye kinyang'anyiro cha kugombea kiatu cha Golden Denifu, magoli ya penati tunayatoa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Saido magoli yake yote ni penati, lakini huku kwa tunapiga pira uinome pira uyangasule mita 200 imo na ukijifanya kwamba ni mjeuri, Mgogo mwambieni akijifanya ni jeuri katika soka la Tanzania, Yanga tuna hasira zaidi yake. Tunaona tulivyomfanya nani Mdafri haya amewafanya wagogo wamerara yebo. Hii ndiyo Yanga. Ukijifanya mkakamavu, sisi tunakakamavu zaidi yako. Ukifanya bishi, tunakuwa mbishi zaidi yako. Sisi tunakwambia kila mechi sasa hivi.
Unamwongeleaje Gwede? Unamwongeleaje Gwede?
Gwede, sema kwamba chezaji la kimataifa lenye hadhi ya kimataifa. Unaona ni jinsi gani? Unaona hata linavyokwenda goli, unaona wanakwenda watu nane nane, lakini bado hawafui ndani ya dafu, ndani ya Joseph Gwede Gwede. Kwa hiyo shuhudieni matunda huko mbele. Mechi ya kwanza tumewacha kiporo, mechi ya pili tumemwacha kiporo. Sasa mechi itakayofuata na hisa atakuwa yule nani yule mkopesha mabeseni atakuja hapa, ambaye amecheza na wale nani watoto wa Mudi wale. Yule mkopesha mabeseni atakapokuja tarehe 8 tunakuja tunamwamba. Kwa hiyo sasa hivi wananchi, rudini nyumbani. Kesho Mama Samia yupo Jangwani, tunaenda kuzindua ujenzi mpya wa uwanja. Taulo. Taulo lipi? Watoto Dodoma Jiji. Unajua siku zote sisi tunasajili wachezaji ili waweze kucheza kwa kipaji walichokuwa nacho. Lakini kuna timu zingine bila ukinyemba huwezi kushinda. Na watoto wa Mudi, yani watoto wa Mudi, kuangalia watoto wa Mudi, kuna vitoto vingine, vitoto vya Mudi kama hivyo Dodoma Jiji, vitoto vya Mudi kama wakopesha mabeseni, watoto wa Mudi kama unavyoona Kagera Sukari, hivi ndio vitoto vya Mudi. Kwa haviwezi kushinda bila ukinyemba. Kwa hiyo hivi vinaitwa Kinyemba FC aka wachawi, wakiongozwa na babu yao aka Mudi, watoto wa Mudi aka Simbilisi, ambao mpaka sasa hivi unaona wanasua mpaka ishe. Tunasema kila mmoja atakaye kuja, ukija yani tunasema kila tutakapoingia uwanjani, ukija mbishi tutakuwa mbishi zaidi yako, ukijifanya mundu tunakuletea usera. Kwa hiyo Mgogo mwambieni kazi yake ni kwenda kulima mazabibu na kwenda kuchunga mang'ombe pamoja na kuuza mang'ombe huko Vingunguti. Mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, kamateni hapa. Rais wa Yanga anasema kesho jiwe linafunguliwa pale.
Labda kama zitakuja mechi za kimataifa za hivi karibuni, kama hiyo ya Belouizdad, nitaanza kufikiria urejeo wa Ibrahim Bacca kwa sababu ni beki ambaye kwenye Stars anacheza vizuri, akija Yanga.